Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la stadi za kazi darasa la sita, mada ya picha, vichezeo na uchapaji. Zipo picha zinazoonekana kwa macho tu bila kuzishika. Mfano picha hizo ni michoro, picha za rangi, picha za kuchapwa na zile zinazotokana na kamera. Picha zinazoonekana na kushikika. Picha za aina hii, tuanze kuangalia picha za kwanza ambazo zinaonekana na kushikika. Picha za aina hii hutengenezwa kwa njia mbalimbali. Moja ya njia hizo ni utengenezaji wa picha kwa njia ya kubandika. Vitu vinavyobandikwa ili kuibua picha hizo ni kama vile karatasi, majani, mbegu za nafaka, vitambaa, mchanga na manyoya. Tunaona kwamba kuna vitu ambavyo mbalimbali hutumika katika kuweza kutengeneza picha za kubandika, mfano karatasi, majani, manyoya, mchanga na mbegu kadhaa za nafaka. Picha hubandikwa kwenye fremu kwa kuzingatia kanuni za sanaa ya picha. Kwa hiyo picha huweza kubandikwa kwenye fremu kwa kuzingatia kanuni za sanaa ya picha. Baadhi ya kanuni hizo ni kama vile ulinganifu wa maumbo ya picha katika fremu. Ni lazima kuwe na uwiano katika ukaaji wa picha katika fremu. Mbili, mwafaka wa rangi za picha. Lazima kuweze kuwa na mwafaka wa rangi za picha. Sio kila rangi inafaa kutumika katika picha. Kwa hiyo kunakuwa na ule mwafaka wa rangi ya picha. Tatu, mwafaka wa rangi ya picha na matumizi sahihi ya ufanisi wa fremu. Na matumizi sahihi ya ufanisi wa nini? Wa fremu. Tuangalie kipengele kinachofuata, kutengeneza picha za kubandika. Kutengeneza picha za kubandika. Katika kutengeneza picha za kubandika unaweza kuanza na uandaaji wa makunzi na fremu. Kwa hiyo katika utengenezaji wa picha za fremu ni lazima uanze na uandaaji wa picha na makunzi ya picha za fremu. Vile vile uandaaji wa makunzi unaweza ukapata makunzi kutokana na vyanzo mbalimbali. Uandaaji wa makunzi unaweza kupata makunzi kutokana na vyanzo mbalimbali. Vitambaa kutoka kwa mafundi cherehani, ngozi au turubai kutoka kwa watengenezaji viatu, makochi na mikoba, mchanga kutoka sehemu mbalimbali zinapolengwa nyumbani, plastiki kutoka mazingira au vifaa visivyotumika tena, punje za nafaka kwa kununua sokoni au kwenye maduka ya vyakula au kuokota kutoka shambani au kutoka bustanini, shanga kununua na majani mapana ya migomba au miwa. Ni lazima makunzi yasafishwe ili yawe safi kabla ya kubandikwa. Kwa hiyo tunaambia ni muhimu makunzi yawe yasafishwe na yawe safi kabla ya kubandika. Makunzi safi hubandikwa kwa urahisi na kwa udhubuti. Tunaambia makunzi safi huweza kubandikwa kwa urahisi na kuwa madhubuti. Utayarishaji wa fremu ya picha ya kubandika. Tuangalie utayarishaji wa fremu ya picha ya kubandika. Fremu ya picha ni ule uso ambao picha hubandikwa. Tunaambia kwamba fremu ya picha ni ule uso ambao picha huweza kubandikwa. Karatasi ngumu kama zile zinazotumika kutengenezea makasha, ubao mpana wa dari, bapa la plastiki, ubao, kipande cha bati na ngozi vinaweza kutumika kutengenezea fremu za picha. Kwa hiyo tunagundua kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kutumika katika kuweza kutengenezea fremu za picha. Mfano wa vitu hivyo ni ubao mpana wa dari, bapa la plastiki, ubao, kipande cha ngozi, bati na vitu vingine. Sifa za picha ya kubandika. Yapo mambo ambayo msanii anapaswa kuzingatia anaponasii picha za kubandika. Baadhi ya mambo hayo ni kama yafuatayo. Moja, maumbo ya picha yawe sahihi. Maumbo ya picha yawe sahihi. Sasa maumbo ya picha yawe sahihi, ni lazima maumbo ya picha yaweze kuwa mepesi, yanakuwa mepesi katika kuweza kutengeneza. Mbili, maumbo yasiwe na vijisehemu vidogo vidogo. Maumbo yasiweze kuwa katika sehemu vidogo vidogo, yani yakagawanyika katika maumbo madogo madogo, yatakuwa kazi, yatakuwa na shida wakati wa kubandika. Tatu, makunzi yao yanaweza kubanduka. Makundi hayo yanaweza kubandikwa vizuri kwa gundi. Ni lazima makundi hayo yanaweza kubandikwa vizuri kwa gundi. Nne, makunzi yawe makavu kabisa na yanayomudu kwa muda mrefu. Makunzi lazima yawe makavu na yanayodumu kwa muda mrefu. Tano, makunzi yasiwe yanayopauka rangi au kusinyaa. Makunzi yasiwe yanayopauka rangi au kusinyaa. Tano, Mbegu na punje huliwa na wadudu, endapo zitatumika ziweke mbegu na punje huliwa na wadudu, endapo zitatumika ziweke kilinda wadudu ili wasiweze kuzila. Na rangi za picha ya kubandika ni zile za asili zilizomo kwenye makunzi yenyewe. Kwa hiyo tunaambia rangi ya picha ni zile za asili ambazo zipo kwenye makunzi yenyewe. Picha ambayo unataka kutengeneza, makunzi yake ni lazima yawe na muundo ule ule wa picha au lazima yawe na rangi ambayo inahusiana na picha. Kwa hiyo kila kunzi ambayo utatumia kwenye picha hiyo ya kubandika ni lazima liwe na rangi yake husika. Kama usipake rangi yoyote. Kwa hiyo tunaambiwa kama usijaribu kupaka rangi yoyote katika picha ya kubandika. Kupangilia maumbo katika fremu ya picha. Tuangalie kipengele kinachofuata ni kupangilia maumbo katika fremu ya picha. Kupangilia maumbo katika fremu ya picha ni kuweka maumbo kwenye fremu ya picha bila kubandika ili uone picha itakavyojitokeza. Kwa hiyo tunaambiwa kupangilia maumbo katika fremu ya picha ni kitendo kile cha kuweka maumbo katika fremu ya picha bila kubandika ili uone umbo ambalo litajitokeza baada ya kutengeneza picha yako. Picha huwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya mbele. Sehemu ya mbele hubeba maumbo yanayokuwa na uso wa picha. Maumbo ya mbele huwa makubwa na yanaonekana kinagaubaga. Sehemu ya kati. Sehemu ya kati hubeba maumbo yanayokuwa nyuma ya yale ya mbele. Maumbo ya kati huonekana madogo madogo yakilinganishwa na yale ya mbele. Kwa hiyo ukubwa wa maumbo ya mbele na ya kati tofauti. Maumbo ya kati ukubwa wake unapungua. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya nyuma. Sehemu ya nyuma hubeba maumbo ya nyuma ya picha. Maumbo haya huonekana madogo zaidi. Kwa hiyo ukubwa wa maumbo ya picha unapungua kila unavyozidi kwenda nyuma. Sehemu za mbele maumbo yake yanakuwa na makubwa, ya pili yanakuwa na maumbo ya kati, ya nyuma yanapungua zaidi. Maumbo ya picha, maumbo haya hufifia rangi. Kwa hiyo tunaambiwa maumbo haya huweza kufifia rangi na hayaonekani kinaganaga kama yale ya mbele na ya kati. Kwa hiyo maumbo haya kama yatafifia rangi hayataweza kuonekana vizuri kama yale ya mbele na ya nyuma na ya kati. Kwa hiyo tunaona kwamba tofauti na kuwepo katika umbo la mbele, la kati na la nyuma katika fremu ya picha. Hapa tuone mfano wetu wa picha. Mfano wa sehemu za picha kuu tatu. Huu ndio mfano wetu wa huo picha. Mfano wetu wa picha. Kwa hiyo tumesema katika picha kunakuwa na sehemu ya mbele. Sehemu ya mbele kama hapa tunavyoonekana hapa. Maumbo yetu tunaona naonekana vizuri na unaona kwa ufasaha. Sehemu ya kati kama hapo unaona maumbo ya pili ya nyuma ya maumbo haya yamepungua ukubwa, yanaonekana ni madogo. Na sehemu ya mwisho ndio hii huko ambayo maumbo yake yanaonekana ni madogo zaidi kuliko haya ya kati. Kwa hiyo unagundua kwamba unapoangalia picha, maumbo ya mbele na maumbo ya kati na pamoja ya nyuma yanaonekana katika muonekano wa tofauti. Kwa hiyo maumbo ya mbele utaona yanaonekana katika muonekano ambao ni mkubwa na mzuri unaong'aa. Maumbo yanayofuatia yatakuwa yanafifia na yataonekana madogo, yanayofuatia yatafifia zaidi na kuonekana madogo zaidi ya yale ya kati. Tuangalie kipengele kinachofuata, kubandika maumbo ya picha kwenye fremu. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya hapo, unaweza kupanga maumbo ni kutia gundi nyuma ya umbo na kubandika kwenye fremu. Kwa hiyo utatia gundi kwenye umbo, baada ya kutia gundi utaweza kubandika kwenye fremu. Mambo muhimu ya kuzingatia hapa ni usafi na uimara wa makunzi. Katika ubandikaji wako, mambo muhimu ya kuzingatia ni lazima hayo makunzi ambayo unatumika katika kubandika ni lazima yawe safi na yawe na imara. Picha inapaswa kuwa safi ili wavutie watazamaji. Kwa hiyo picha ambayo unatengeneza inapaswa iwe safi. Ikiwa safi inasaidia kwa kiasi kubwa kuweza kuwavutia watazamaji, watumiaji na hata wanunuzi wako. Kwa hiyo picha inapokuwa safi inawavutia watazamaji, wanunuzi wa picha yako. Usafi unatokana hasa na maandalizi sahihi ya makunzi. Usafi unatokana na maandalizi sahihi ya makunzi. Unapoweza kutunza makunzi, kuandaa vizuri makunzi, ndivyo picha yako inakuwa safi.
Usafi wa eneo la kazi na upakaji sahihi wa gundi. Vile vile usafi wa eneo la kazi na upakaji wa gundi. Gundi lazima upake katika muonekano ambao ni mzuri. Ukipaka gundi kwa kuchafua, picha haitakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo kama unataka picha yako iwe mzuri, ni lazima upake gundi katika muonekano mzuri. Gundi ipake upande wa nyuma wa umbo linalobandikwa. Kwa hiyo tunaambia gundi iweze kupaka nyuma, upande wa nyuma la umbo ambao linabandikwa. Uimara wa picha unatokana na usahihi wa fremu. Kwa hiyo uimara wa picha unatokana na usahihi wa fremu. Gundi imara na ya kutosha huongeza uimara wa picha. Gundi imara na ya kutosha huweza kuongeza uimara wa picha. Kipengele kinachofuata ni kukamilisha picha. Kukamilisha picha ni kurekebisha maeneo mbalimbali ya picha kwa kusawazisha na kuhifadhi. Kukamilisha picha ni kurekebisha maeneo mbalimbali kwa kusawazisha na kuhifadhi. Unaweza kusawazisha picha zako au unaweza kuandaa picha yako kama vizuri, unasema hiyo ndio kukamilisha kwa picha. Picha inakupasa kufanya mambo yafuatayo. Wakati wa kuimarisha picha inakupasa uzingatie au ufanye mambo yafuatayo. Moja, kagua maeneo ambayo hayakamilika vizuri ili kuyakamilisha. Kwa hiyo katika hapo kukamilisha picha yako, jambo la kwanza inatakiwa ukague maeneo ambayo hayakamilika. Na kama ukiyapata maeneo ambayo hayakamilika, kama kuna eneo unaona gundi haijakolea, unatia vizuri gundi yako. Kama kuna sehemu haijakaa sawa, unasawazisha. Mbili, ongeza madoido yatakayozidi kupendezesha picha. Uongeze madoido yale ambayo yataweza kusaidia kupendezesha picha. Tatu, pulizia picha utandu wa kuzuia wadudu. Utapulizia picha utando wa kuzuia wadudu ili wasiweze kuharibu, hasa karatasi na mbegu. Tunajua hivi ni vitu rahisi kuharibika. Kwa hiyo ili kufanya wadudu wazuie wasiende pale, ni lazima upulizie utando ambao utafanya wadudu hawataisogelea picha yako. Tatu, nne, iache picha kwa muda mrefu ili ikauke. Iache picha yako kwa muda mrefu ili ikauke. Tano, weka picha kwenye frame. Baada ya hapo utaweka picha kwenye frame. Hatua za kusanifu picha ya kubandika kwa kutumia karatasi. Karatasi zina sifa nzuri sana katika kusanifu picha, nazo zipo za rangi mbalimbali. Baadhi ya sifa hizo ni kama vile kuwa katika na kubandikwa vizuri, hudumu kwa muda mrefu, hupatikana kwa urahisi. Katika usanifu picha za kubandikwa kwa kutumia karatasi, moja, kusanya karatasi za rangi mbalimbali. Tunaambiwa katika usanifu picha kwa kutumia karatasi, kitu cha kwanza kusanya picha za karatasi mbalimbali. Mbili, andaa karatasi kwa kuzinyoosha, kuzikata na kuzilainisha. Tatu, buni picha. Nne, andaa aina ya fremu inayofaa kubeba picha yako. Tano, pangilia maumbo ya picha ipendeze kabla ya kuyabandika. Pangilia maumbo ya picha iweze kupendeza kabla ya kubandika. Sita, bandika maumbo ya picha. Saba, hakiki picha ili uone kama imebandikwa vizuri. Nane, iache picha kivulini kwa muda mrefu, kwa muda fulani ili ikauke. Na tisa, hifadhi picha yako kwa kupulizia utando au kuiweka kwenye kioo. Tuangalie kipengele kingine kinachofuata, kubuni chapa za sanaa za ufundi. Uchapaji ni ufundi wa kisanaa wa kunakili picha, maumbo, alama au michoro katika wingi na mfanano. Uchapaji katika sanaa unajitokeza kama mapambo kwenye vitu kama vile nguo, mazulia, mapazia, vitambaa vya mezani na vitu vingine. Uchapaji wa mapambo katika sanaa huanza na kubuni kisha kuunda motifu. Motifu ni alama ya msingi katika uchapaji. Kwa hiyo tunaambiwa motifu ni alama ya msingi katika uchapaji. Zipo motifu za asili zenye kubuniwa. Mfano wa motifu tunaona ili umbo letu, tunaposema motifu tunazungumzia kama hili hapa umbo, hii alama, hii ni motifu. Hii hapa alama, hii ni motifu. Kwa hiyo tunapozungumzia motifu tunagundua hizi ni alama au ni maumbo tofauti tofauti. Motifu za asili ni kama vile ramani za maumbo ya majani, viganja, nyayo za watu na wanyama, kokwa za matunda kama vile vifuu vya nazi. Motifu za kubuni ni kama vile zilizochongwa, mathalan maumbo ya kijiometriki, namba, herufi na alama mbalimbali. Aina nyingine za motifu ni zile zilizotengenezwa kutokana na midomo ya chupa au vikombe, mikato ya matawi ya mimea yenye uwazi katikati na nati na nyingine vinginevyo vingi.
Tuangalie kipengele cha pili, ruwaza. Ruwaza huundwa na motifu. Tunaambiwa kwamba ruwaza huundwa na motifu. Ruwaza ni mpangilio wa motifu. Jinsi utavyoweza kuzipangilia motifu zako ndivyo tunavyosema ruwaza. Mfano hapo motifu yetu ya kwanza imekaa kama hivi, ya pili hii, ya tatu hii. Sehemu ya pili imebadilishwa katika mpangilio. Ile ya kwanza imekuwa ya mwisho, ya mwisho imekuwa ya pili, na sehemu ya tatu imebadilishwa. Kwa hiyo tunaposema huu mpangilio unaweza kupangwa hivi, ndivyo tunaposema ruwaza, mpangilio wa motifu. Ruwaza ni namna mpangilio wa vitu ulivyo katika nafasi fulani. Ruwaza zaweza kuonekana kwenye nguo, mazulia, masakafu, vigae, miili ya wanyama, wadudu, mapanzia, masega ya asali, utando wa buibui na vitu vinginevyo. Kwa hiyo tunagundua kwamba ruwaza huonekana katika sehemu nyingi. Jinsi ule mpangilio ulivyokaa katika eneo husika, tunasema ile ndio ruwaza. Wadudu usoma kama mnyama vile pundamilia, unasema ile ni ruwaza. Ukija kwenye masega ya nyuki, tunasema ile nayo ni ruwaza. Picha za ruwaza zikiwa sehemu mbalimbali. Mfano hapa tunaona hii ndio picha zetu za ruwaza. Tunaona ruwaza jinsi gani hizi motifu zilivyopangwa na kutengeneza ruwaza katika picha zetu. Hapa tunaona ruwaza katika mnyama tausi, jinsi mnyama huyu alivyopendeza kutokana na ruwaza yake au mpangilio wake ulivyokaa. Tuangalie hatua za kuchonga. Hatua za kuchonga motifu. Hatua za kuchonga motifu ni kama ifuatavyo. Moja, tafuta makunzi laini kama vile kiazi mviringo. Kwa hatua ya kwanza ni kutafuta makunzi laini kama vile kiazi mviringo. Hatua ya pili, safisha kiazi. Hatua ya tatu, kata kiazi nusu ili upate uso bapa. Hatua ya nne, chora umbo la motifu kwenye uso bapa wa kiazi. Hatua ya tano, chonga umbo la motifu. Chonga umbo la motifu ili ilitokeze juu ya uso au usawa wa kiazi. Kwa hiyo tumeona hapa katika uchongaji wa motifu lazima upate lile kunzi laini ambalo litaweza kusaidia wewe kutengeneza motifu. Uchongaji wa motifu unahitaji kuzingatia sifa zifuatazo. Moja, usafi wa uchongaji. Mbili, usafi wa umbo. Tatu, ukali wa vichongeo. Nne, limbo. Nne, umbo lisiwe na vijisehemu vidogo vidogo. Tano, kujitokeza vema juu ya uso wa kiazi. Sita, usalama, kuwa na tahadhari kwani zana zingine zina ncha kali, kwa hiyo zinaweza zikakuumiza. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuchapa ruwaza. Ruwaza ya motifu za kijiometriki. Ruwaza ni mpangilio wa motifu kwa namna ambayo itaunda pambo. Mfano wa mavazi kama vile kanga na vitenge hupambwa kwa motifu zilizopo katika ruwaza. Kanuni za uchapaji wa ruwaza. Ruwaza huchapwa kwa kuzingatia kanuni zifuatazo. Moja, mizania. Mbili, msigano au kinzani. Tatu, umoja na uanuai. Nne, mkazo. Na tuangalie kipengele cha kwanza, mizania. Motifu zinaunda ruwaza huwekwa katika mpangilio unaoleta umbo linaloonekana ambalo unaweza kuona kwa macho. Motifu husambazwa kwenye ruwaza katika uzito sawa kati ya motifu na upande wa kushoto na kulia. Kwa hiyo tunagundua kwamba motifu huweza kusambaza sawa katika lile eneo ambalo unatia ruwaza. Ukinzani. Ukinzani hii ni ile hali ya kutofautisha kwa sura za motifu. Jinsi gani utaweza kutofautisha zile sura za motifu, ndipo tunaweza kusema ukinzani. Mfano, motifu za duara dhidi ya motifu za mstatili, motifu za rangi ya njano dhidi ya motifu za rangi nyeusi, motifu zingine zikielekea juu na zingine zikielekea chini. Kwa hiyo motifu zinaweza kupangwa au unaweza kusema ukinzani unatokea pale ambapo unajua kutofautisha maumbo yako. Huu ukinzani, mfano hapa tunaona ukinzani wetu umechorwaje? Katika umbo la kwanza njano, nyeusi, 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 njano, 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 njano. Umbo la pili mfuata njano, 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 nyeusi, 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 njano, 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 nyeusi, nyeusi, njano, njano. Kwa hiyo tumeona kwamba umbo letu limeweza kupangiliwa vizuri.
Huo ndio ukinzani ambao tulikuwa tunazungumzia, kuliko umbo letu ambao kama lingekuwa limepakwa hapa rangi moja kama kote ngoa njano na huku chini kweusi, lisingekuwa na muonekano kama huu. Umoja na uanwai. Hapa ni pale ambapo motifu zinaonekana kuwa zinakuwa ni zile zile ila kwa mpangilio wa rangi na mielekeo tofauti. Kwa mfano, motifu ya tunda la nyanya, motifu ya kwanza kikonyo cha nyanya kimeelekea kulia, motifu ya pili kikonyo kimeelekea kushoto, motifu ya tatu kikonyo kimeelekea chini. Kwa vile vile katika mfano kama hiyo nyanya unaweza kupanga katika mpangilio tofauti. Mfano, motifu ya kwanza nyanya zako vikonyo vyote vikaelekea kulia, nyanya za pili vikonyo vikaelekea kushoto, na nyanya za tatu vikonyo vikaelekea juu. Mkazo. Motifu mojawapo pambo au picha inakuwa na kivutio cha macho kwa wanaotazama. Motifu ya namna hii huonesha mkazo wa motifu zingine kwa kutofautisha rangi moja na nyingine. Mfano, hapa tunaona kuna rangi ya kijani kote, kijani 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 kijani, lakini hapa kuna rangi nyekundu ambayo ni rangi ya tofauti na nyingine. Kwa hiyo inapotokea rangi nyingine, hii tunasema ndiyo mkazo. Wewe inakuvutia kuona pale kuna nini au kwa nini kuna rangi nyingine tofauti na ile. Wizani. Wizani ni mpangilio wa kurudiarudia kwa maumbo katika ruwaza. Wizani sema huu ni mpangilio wa kurudiarudia kwa maumbo katika ruwaza ambao unaashiria mwendo wa mwelekeo fulani. Maumbo yanaashiria kubiringika kuelekea kulia na kushoto. Kwa hiyo tumesema kwamba ni mwelekeo wa maumbo katika ruwaza. Maumbo yetu ya kwanza tunaona yamepinduka, yametoka yanaelekea yote upande wa kulia. Maumbo ya pili yanaelekea upande wa kushoto, maumbo ya tatu upande wa kulia, yanayofuatia kushoto. Kwa hiyo utagundua ule mwelekeo ndio tunasema huo ndio wizani. Hatua za kuchapa ruwaza. Tuangalie sasa hatua za kuchapa ruwaza. Ruwaza huchapwa kwa kupitia hatua zifuatazo. Moja, buni aina ya bidhaa kama vile kitambaa cha mezani. Mbili, buni motifu zitakazofaa kwa ajili ya kitambaa cha mezani. Tatu, andaa makunzi ya kuchonga motifu na vitambaa vya kupigia chapa na vifaa vya kupigia chapa. Kwa hiyo utaandaa vitambaa vya kupigia, utaandaa makunzi ya kuchongea motifu na vifaa vya kuchimbia. Tatu. Inayofuata, chonga motifu. Baada ya hapo, pima saizi ya ruwaza kwenye karatasi. Baada ya hapo, ya sita, gawa na kuchora vyumba vya kupangilia motifu za ruwaza kwenye karatasi hiyo. Baada ya hapo, ya saba, chapa motifu katika vyumba vya ruwaza. Ya nane, anika kazi kivulini. Anika kazi kivulini hadi ikauke. Maumbo ya kijiometriki. Kwa hapo tunaona maumbo mbalimbali ya kijiometriki kama ni chanzo cha motifu. Haya ndio maumbo yetu ambayo unaweza kutumia kama ni chanzo cha motifu. Je, unategemeana na upangaji wako unavyoyapanga katika picha yako au ruwaza yako. Chanzo cha motifu ambazo hutumika kuunda ruwaza. Baadhi ya maumbo haya ni duara, mraba, mstatili, msambamba, msambamba sawa, pembe tatu sawa na pembe tatu mraba. Msambamba sawa. Utachofanya cha kwanza, chagua maumbo. Cha pili, utachagua maumbo matatu tofauti ya kijiometriki. Kwa hiyo utaweza kuchagua maumbo matatu ambayo yatakuwa ni tofauti. Baada hapo, chonga motifu ya kila aina ya mojawapo la umbo la kijiometriki ulilolichagua. Baada hapo, chapa ruwaza ya motifu hizo za kijiometriki katika karatasi, kuweka fremu kwenye ruwaza. Zipo aina mbili za fremu. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo, tutagundua kwamba unapoweza kutengeneza motifu ni lazima uchague maumbo ambayo utatumia katika kutengeneza ruwaza yako au katika kuweza kutengeneza motifu yako. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuweka fremu kwenye ruwaza. Zipo aina mbili za fremu. Fremu ya kwanza ni yule uso ambao picha ukaa. Fremu ya pili ni fremu ya aina ya pili ni ukanda unaowekwa pembezoni mwa picha. Fremu ya pili ni ukanda ambao unaweka pembezoni mwa picha.
Ili kuipa muonekano nadhifu. Baada ya kuchapa ruwaza hukamilishwa kwa kuweka kanda pembezoni mwa fremu. Ruwaza lenye fremu ya utepe. Tunaona hapa hii ndio tunaangalia, tunasema hii ndio fremu. Tuangalie mfano wetu hapa, hii ndiyo fremu. Tunaona hii hapa ndio fremu ambayo imeweka pembezoni mwa picha. Hizi ndio ruwaza zetu. Ikiwa moja moja tukisema ni motifu, kwa kuwa zimechanganyika sema hii ndio ruwaza na hii ndiyo fremu. Hatua za kutengeneza fremu kwenye ruwaza. Unapotengeneza fremu kwenye ruwaza, unapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Moja, andaa karatasi imara ya utepe. Chagua rangi itakayoendana na fremu ya ruwaza yako. Kwa hiyo utaandaa karatasi moja imara ya utepe na utachagua rangi ambayo itaendana na karatasi yako. Mbili, pima eneo la fremu ya ruwaza na utepe. Utapima eneo lile la fremu ya ruwaza na utepe. Tatu, kata utepe kutokana na karatasi imara. Kata utepe kutokana na karatasi imara. Nne, bandika utepe pembezoni mwa fremu ya ruwaza. Tano, pambo la kuchapa. Baada ya kubandika hapo utepe, inakuwa tayari fremu yako imeshaweza kukamilika. Tuangalie pambo la kuchapa. Pambo la kuchapa. Mapambo hupatikana kwa kupitia njia nyingi kama vile kuchora, kufinyanga, kuunda, kuumba, kuchapa, kuangalia, kupangilia na kulemba. Hatua za kuchapa mapambo zifuatazo. Kwa hiyo tuangalie hatua zifuatazo ambazo ni za kuchapa mapambo. Moja, chagua jani pana. Hizi ni hatua za kuweza kuchapa mapambo. Hatua ya kwanza, chagua jani pana lenye umbo zuri na lenye unamu unaochapika vizuri. Kwa hiyo utachagua jani pana ambalo linakuwa na umbo zuri na likawa na unamu ambao utachapika vizuri. Hilo jani lazima liwe na muonekano ambao ukichapa itaonekana vizuri. Mbili, pima fremu itakayobeba pambo. Utapima fremu ambayo itatumika kubeba pambo. Tatu, kata fremu katikati ya size utayoipenda. Utakata fremu katika size ambayo utakuwa unaipenda. Nne, bandika karatasi nyeupe ya manda kuzunguka ubao wa fremu. Kwa hiyo utabandika fremu nyeupe ya manda kuzunguka ubao wa fremu. Unaweza pia kuzunguka kufunika kwa kupaka rangi. Tano, chagua rangi za aina tatu tofauti. Hatua ya tano, utachagua rangi za aina tatu tofauti au zaidi. Kwa hiyo rangi zako zinaweza zikawa za aina tatu au na kuendelea, zikawa zaidi ya tatu, zikawa nne, tano na rangi zinginezo. Changanya rangi hizo na mafuta ya taa kuzilainisha. Baada ya hapo utachanganya rangi na mafuta ya taa ili uweze kuzilainisha. Baada ya hapo utaambiwa andaa majani matatu. Baada ya kuchanganya rangi utaandaa majani matatu yanayopatikana. Utaandaa majani matatu ambayo utatumia katika uchapaji wako. Baada ya hapo utaambiwa paka rangi sehemu ya juu ya jani ikifuatiwa na sehemu ya pili ya jani ambayo utaangalia au utalingana katika hiyo aina ya uchoraji. Kwa hiyo kama utatumia rangi moja, majani yako utatia kwa rangi moja. Ila kama utatumia majani tofauti, utakuwa unapaka rangi kulingana na ule style au ule mtindo ambao utakuwa unatumika katika kutengenezea majani yako. Baada ya hapo, hakikisha rangi yote inaenea katika sehemu ambayo au eneo la uso. Baada ya kupaka majani yako rangi ya kubandika, utahakikisha kwamba hizo rangi zako zinakolea katika sehemu za uso wa hiyo sura ambayo unachora. Baada hapo, laza jani kwenye karatasi au fremu ya uso wa jani. Baada ya hapo, utachukua lile jani utalilaza katika ile sehemu ambayo unataka ucholee. Baada ya hapo, utakandamiza jani kwa kutumia vidole katika sehemu ile ambayo unataka uchape, lakini lazima ugandamize. Utakandamiza vidole katika sehemu. Kwa mpaka kufika hapo, Utafanya zoezi ili kupima umejifunza nini katika uchapaji wako, ili kupima uelewa wako katika hilo eneo ambalo umejifunza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utafanya zoezi ambalo lina maswali, jumla ya maswali haya hapo, ili kupima uelewa wako katika hili eneo ambalo umeshajifunza. Asanteni kwa kunisikiliza na kunitazama pia.